Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Msemaji wa Chadema Tumaini Makene amesema hawajapokea taarifa rasmi za kujiuzulu nafasi za uongozi katika chama hicho kwa mbunge wa Momba David Silinde. Akizungumza kwa simu na TBC Aridhio, Makene amesema taarifa hizo amezisikia ingawa bado hawajapata barua ambayo ni rasmi.
Kwanza na sisi tumeona mtandaoni hicho kinatuuliza, tumeona mtandaoni kumsikia na kumtazama mtandaoni. Kwa hiyo ingawa tunajua kwamba wabunge wenzake ambao walimchagua kuwa katibu wao kufurahishwa na namna ambavyo walishindwa kama kiongozi kusimamia makubaliano ya chama ambayo kama imekubaliana kujiweka self isolation, kujiweka karantini kama sehemu ya mapambano muhimu ya ugonjwa wa COVID-19. Kwa hiyo wabunge wenzake ambao walimchagua waliona wameshindwa kukubaliana kuongoza kama kiongozi kusimamia makubaliano hayo, alipata pressure kwamba ameshindwa kuongoza. Kwa hiyo akawa amemtaka kufanya uamuzi aliyosema kwenye mtandao. Kwa hiyo kwa sababu tumeona tumesikia kutoka mtandaoni, tunasubiri taarifa rasmi ambayo amekuwa ameiandika ikifika ofisini, kwa maana chama kitakuwa na kitaweza kuzungumzia wakati ukiwa na taarifa kamili mezani au ofisini.
Hapo jana mbunge huyo wa Momba alinukuliwa na vyombo vya habari akisema anajivua nafasi zake kwa kukiuka amri ya mwenyekiti wa chama chake aliyewataka wabunge wa chama hicho kutoshiriki katika vikao vya bunge.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.